Yeah. Ah, sawa. Kama ni hivyo basi mimi nitashukuru sana. Haya, poa poa. Haya, poa.
Pale.
Oh.
Vipi, kuna mgonjwa?
Yeah. Nina mgonjwa hapa. Family ikiwa kapata shida asubuhi nyumbani, kwa hiyo nimemleta hapa. Kalazwa hapa. Vipi wewe una mgonjwa nawe?
Hamna. Nimekuja tu mwenyewe na matatizo yangu binafsi. Si unajua tena matatizo yetu ya kike.
Ah, okay. Basi sawa, maana mimi nilivyoona mfuko hivyo nikajua labda umeleta chakula, kuna mgonjwa hapa.
Ah, mfuko. Hapana, huo daktari aniagiza chakula. Maana nilipiga simu kabla. Kwa kaniambia nibebe chakula.
Ah, okay. Basi poa.
Haya, sawa.
Haya, poa.
Mtaa wa kupanga
Mwanangu, unajua leo siamini mwanangu.
Kwa nini?
Siamini kama tupo wote kijiweni, huonekani. Leo ni maajabu mwanangu, au chombo imekwama nini imebuma?
Ah, hamna, si unajua harakati tu za maisha ndio maana zinatufanya tunakuwa tushindi kama hivi, kama kijiweni tunavyokutana, kama tunavyokutana kila siku, labda tulikuwa tunakaa harakati tu.
Mwanangu, mwili inabidi upumzike mwanangu. Wewe huwezi kushindana na chombo hata siku moja. Pikipiki tabaki kuwa pikipiki mwanangu, itakupasua kifua.
Ni kweli, na ndio maana leo nimepumzika.
Kuna mazingira fulani mwanangu. Yaani mwanangu Daudi, toka nikufanyie mpango wa chombo mwanangu. Hata 200 200 mwanangu nashindwa kunitoa mshikaji wako. 1000, 5,000. Siku naamua tu mwanangu natupa teni pengo mwanangu mshikaji wangu da. Mwanangu umenitafutia kazi mwanangu, shika hiyo hapo ishi nayo. Kama unanitupa mwanangu nashinda hata kuniongea visenti.
Ah, sana kutupa vipi mwanangu? Mimi sijakutupa, sema mwanangu wewe ujue yule bi mkubwa anawaka mwanangu. Muda wote anataka pesa tu.
Anataka pesa wapi vijana mkishapata kazi ndio hivyo mwanangu, wao mnawasahau washikaji zenu. Ah, umesema bi mkubwa mwanangu, hapo hapo. Hapo hapo ulipomtaja bi mkubwa kuna kitu nimekumbuka. Kuna tetesi ambazo mimi nazisikiaga mtaani mwanangu. Sijajua zile tetesi ni za uhakika au vipi. Inavyosemekana inaonekana kama bi mkubwa yule mtoto wa bi mkubwa mwanangu haonekani. Haonekani pale nyumbani. Vipi hizi tetesi mwanangu, au hizi taarifa mwanangu shazipata? Au mimi mbea wangu tu?
Mimi hilo nimelisikia.
Ndio.
Kwa kuwa yule binti kapotea.
Kapotea ndio nimesikia.
Kwa lazima yule bi mkubwa kusema ukweli bwana kashaenda hadi polisi. Kaenda polisi pale kapata RB na kuna mtu anamuhisi.
Kwa mwanangu bi mkubwa kaingia polisi.
Na RB anayo. Yaani kuna mtu kabisa anamuhisi.
Ina maana hadi kufikia kituoni. Ina maana moja kwa moja kabisa kuna mtu ambaye moja kwa moja kashampiga direct. Ah, mwanangu wa vijana mwanangu sio waoga mwanangu.
Inawezekana.
Vijana sio waoga hata kidogo. Yaani mwanangu mimi naanzaje kumfuata mwanafunzi? Eh? Yaani unajua watu hii miaka 30 wanachukulia kama masiala ujue. Ni maisha ya mtu ujue miaka 30.
Ya, ni kweli.
Hapo isitoshe wanawake wengi mtaani wamejazana. Iweje mwanangu wanawake wote umewakosa umemfuata mwanafunzi? Unataka nini mwanangu? Au kumtaka Mama Samia aonekane mbaya? Eh? Huyo jamaa mwanangu kayatimba. Mimi mwanangu pengo sisubutu. Maana sheria inajulikana kabisa ukimfuata mwanafunzi miaka 30. Oaje? Je? Ah, mwanangu tunayozungumza tunasikia mwanangu, mbona hata uchangii mada mwanangu kulikoni? Si ndio hivyo tunapiga story wana hapa, cha ajabu uchangii chochote au hizi story mwanangu hazijakushtua?
Shida ni
Oa. Je? Oa mwanangu namuelewa mwenzio.
mimi simuelewa na matatizo gani kwa?
Oa. Oa, sio kawaida. Yaani ana siku kama mbili. Yaani kimtazama mwanangu, mwanangu vipi una shida gani mwanangu asemi.
Kuna tatizo
Una tatizo asemi.
lipo, sio bure. Haiwezekani mtu akaa kama hivi. Yaani siku zote mbili hizo.
Sasa kama kuna tatizo Daudi, si ni mashikaji, tunakutana tu chemba bwana. Oa, mwenzenu hivi na hivi hivi na hivi. Tunajua tunamsaidiaje.
Mtaa wa kupanga Asubuhi wanagombana, maneno yanarushana, mume ana hela mkononi, mke anabisha,
Fami, jitahidi kidogo, si hapo tunakaribia kufanya kazi.
Kweli Abi, lakini hadi miguu inaisha nguvu.
Jikaze, jikaze kidogo.
Siwezi Abi, miguu inaisha nguvu, nimechoka. Mwendo wa mbali tumetoka.
kampendelea, kapewa funguo za geti, sasa naringana chezea. Anahesabu wageni wote kama polisi, anachunguza. Ushenzi mtupu huo, ila kiburi akijielewa. Wivu umetapaka mtaa, kila kona unanuka lewa, na kutabasamia kesho wanakuchafua. Kipiga hatua mbele wanatamani wanguka, maisha kupanga haya roho zinachoka kabisa. Heka heka za wapangaji, maisha na banana. Leo ni kicheko feke, kesho matuzi ya chana. Ukiona presha imezidi usife kwa kuwaza. Kakata kamba, songa mbele bila kuogopa. Heka heka, macho yanakutana. Leo kala nini huyu kavalia nini, wanachunguza. Wakiona unaendelea wanachomeka mewangu. Kakata kamba, acha wapige domo. Wapo wanaodanga sana, hawana taibu. Ukizubatu kidogo anapita kabisa na wako, anakusalimia kwa dharau, anakuangalia macho. Ukimuuliza na kuambia rafiki, uongo mtupu wako. Wanawake wanachocheana, wanaume wanachekesha, maneno machafu.
Alex, nashukuru sana kwa kweli kwa muda wako. Pia pole kwa kuacha majukumu yako kwa sababu yangu.
Fami, usijali kuhusu hilo kwa sababu unajua matatizo yana mwenyewe. Leo ni kwako, lakini kesho inaweza kuwa kwangu pia. Kwa hiyo mimi nafikiri hichi unachokifanya pia unaweza ukakifanya hata wewe. Lakini pia ukizingatia kuwa sisi ni familia. Kwa hiyo kusaidiana ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo wala usijali.
Iris, nashukuru sana kwa kweli kwa muda wako, kuwa na mimi bega kwa bega. Ubarikiwe sana.
Yaani wewe. Bana. Yaani mpaka sisi bado uko hapo jamani, hujui kama leo shughuli. Eh? Mbona kavaa tondoka shughuli, unajua shughuli bila wewe ashulangu hainogi.
Nimekuelewa ndugu yangu, ngoja kavae.
Eh, jamani Fami, sisi umezidi kupoa.
Hivi unajielewa wewe? Yaani unasahau sasa hivi unatoka wapi, si ndio? Hivi wewe mbona hujihurumii wewe? Hivi unajua upo hali gani sasa hivi? Unasahau kabisa kama ni wewe njiani unaniambia kuwa umechoka miguu, hauwezi tena kutembea. Sasa hivi unataka kuondoka unaenda wapi? Sikiliza. Daktari akasema unahitaji muda mwingi sana wa kupumzika. Yaani kwenye hili mimi utanisamehe, sitakuruhusu kwenda sehemu yoyote ile. Sister, mimi najua nakuheshimu sana. Na samahani kama itakuwa nakukosea, lakini kwa leo huyo hawezi kwenda sehemu yoyote ile. Nyinyi nendeni tu, atakuja siku nyingine.
Wewe mnaona wewe aende tuende kama nani wewe? Mbona hapa kujibebesha mzigo ambaye kuhusu?
Hapo sasa.
Wewe kama nani yako wewe Fami, vipi mbona tuelewi naona hatuingia kwenye ngazi yetu? Wewe, hebu tuache wewe kavae basi tuondoke, mbona siku hizi umenyongea kiasi hicho?
Kwanza mbona utambulisho hakuna? Vipi kwani? Eh?
Wewe naye wewe ona nywele zako kama ametoka nini?
Alice.
Ha? Wewe Fami. Fami shughuli.
Nyie.
Fami, ona huu ni mgongo ulivyomnyooka kama kiongozi sugu sugu.
Eh? Au wewe. Yaani Fami anapopenda matarumbeta leo akatae kwenda kwenye matarumbeta huo.
Kuna jambo. Ila niache mimi sinajua nitajua.
Au yule yule bwana yake yule.
Nitajua tu hapa. Wewe Fami wewe. Fami twende. Jamani kuna watu wanapenda kuingilia shughuli za watu.
Tuondoke mwaya. Yasije akatupita bure.
Wewe Lisa. Lisa, najua unanisikia bibi toka. Kwa hiyo wewe kazi yako kukaa ndani tu, kutufanyia usafi ya. Kwa hiyo ina maana nakonda kumbe usafishi. Wewe uogi, Ufui. Kwa nini sisi tufanye usafi? Kwanza sisi babako sisi tulishamwambia. Kama wewe humu ndani sisi tutaki utawala. Kila mtu analipa kodi mwakai bure. Masuala kuja tufanye usafi sisi hatupendi. Unanisikia wewe? Unakuja kaza kukaka na tena nataka nimpige simu babako nimueleze hili swala. Maana yake haiwezekani sisi tufanye usafi hamna aloajiriwa kufanya usafi wewe. Unanielewa wewe?
Wewe dada samahani. Kwa masuala baba hapa ameingia vipi?
Yameingiliana vipi? Ndio anaingia kwa ifuata kwa nini tufanye usafi? Wewe unashinda kujiongeza msichana mkubwa mpaka uelezwe.
Yaani wewe ungenifuata tu taratibu ukanielekeza. So unanifuata hapo unaanza kubwata. Mimi sijui kama kuna mambo ya usafi, mambo ya zamu, sijui mambo ya nini sijui.
Kuelekezwa eh? Kuelekezwa eh? Kila kitu ulielekezwa wewe. Hadi usafi unashinda kujiongeza pia uelekezwe. Ulielekezwa vitu vingine na kuuliza. Wewe sasa nisikilize, siku nyingine nikija hapa, siji kama nilivyokuja na kufumua mibano na kukumbusha. Unanielewa wewe? Sikiza nikwambie, zamu mdani siku hizi tatu tatu. Unanielewa eh? Alafu kitu kingine, kesho asubuhi unaanza usafi. Sasa usifanye nije kugongea futaona. Wewe unajifanya chizi, ngoja nikuonyeshe wenzetu tulovurugwa.
Yaani je, siku hizi umekuwa mwongo mwongo wewe.
Ah, Damunira. Sasa mimi uongo wangu uko wapi?
Ina maana umesahau sasa. Umeona sasa. Wewe mara ya mwisho mimi na wewe tuliongea nini? Wewe si ulisema muigizaji wewe, tukaongea masuala ya kuigiza igiza pale. Nikakwambia na mimi nataka lengo langu niwe superstar mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Wewe sasa tangu siku hiyo sija kuona tena.
Wewe Damunira. Kabisa una kumbukumbu nzuri wewe. Mimi nakuigiza wapi na wapi? Wewe itakuwa umejichanganya. Mimi nakuigiza wapi na wapi?
Yaani je, mimi nijichanganye kweli? Wewe si ndio umekuja kwangu kazi mavijola? Nikakwambia ukija nitakupa hata vijola 100, ila na mimi nataka kuigiza, sio wewe. Mimi ndio nimejichanganya leo hii. Ah, je bwana tafadhali. Mimi kweli nimechanganyikiwa na maisha lakini sio kiasi hiko. Hapana.
Ah. Mambo mengi dadangu. Sawa. Yaani kichwa kimepata moto mpaka nachanganyikiwa, yaani sielewi, mambo ni mengi yananivuruga akili. Umeona? Lakini sio mbaya. Kameramani wetu amesafiri. Ila akisharudi mimi nitakwambia tunaondoka wote, sawa? Sawa.
Sasa iwe kweli. Sio unaniogopea, watu tuna ndoto zetu duniani hapa. Kwanza lazima nitakuwa na chawa.
We.
Pili, pale mtaani pale na ama.
Yeah.
Sijui umenielewa kaka?
Nakuelewa vizuri.
Yaani unaelewa vizuri. Tatu, huo mtaa wote utanikoma.
Acha bwana.
Kwanza nahamia Masaki. Upo. Mtaa mzima huo wataelewa.
Mwaka huu kazi ninayo. Yaani kusija kumbuka ndo huko sasa. Sasa nitamwambia nini yule siku ya pili? Ah, tuone.
Shemeji. Sorry. Shemeji Faris.
Usijali wala usiwe na wasiwasi, wewe kuwa huru tu, kwa sababu mimi najua kila kinachoendelea kati yenu.
Basi sawa, tuachane na hayo. Jana tulipokutana pale hospitali, ngoja nikwambie tu ukweli.
Oh, ina maana kuna ukweli mwingine zaidi ya ule ulionielekeza jana?
Ndiyo, ukweli ni kwamba pale nilikuja na mgonjwa, lakini sikutaka mtu yoyote ajue. Na ndio maana sasa hivi nataka nikwambie ukweli.
Okay, sawa. Mimi nipo hapa na kusikiliza.
Unajua juzi wakati natoka hapo nje nilisikia kelele nyingi sana kuliko chumba cha Jay. Nilipoingia ndani, bahati nzuri mlango ulikuwa hujafungwa. Nikamkuta binti analia, anatoka damu nyingi sana. Nikaona bora nimsaidie, ndio nikampeleka pale hospitali.
Kwanza niseme swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza yeye kuwa yuko salama hadi sasa hivi. Kwa sababu hiyo issue kama naijua, lakini kidogo ilikuwa ni ngumu kumwamini Jay kutokana na mazingira jinsi yalivyojitokeza. Lakini mimi nafikiri tunaweza tukaangalia namna nzuri ya kumsaidia. Sasa yuko wapi yule binti?
Binti yupo ndani, ngoja nimuite. Tasha. We Tasha. Njoo.
Wapangaji maisha na banana. Leo ni kicheko feki, kesho matusi ya chana. Ukiona presha imezidi usife kwa kuwaza. Kakata kamba, songa mbele bila kuogopa. Eka eka macho yanakutana. Leo kala nini huyu kavalia nini, wanachunguza. Wakiona unaendelea wanachomeka mewangu. Kakata kamba, acha wapige domo. Wapo wanaodanga sana, hawana taibu. Ukizubatu kidogo anapita kabisa na wako, anakusalimia kwa dharau, anakuangalia macho. Ukimuuliza na kuambia rafiki, uongo mtupu wako. Wanawake wanachocheana, wanaume wanachekesha, maneno machafu wanapaa. Ndoa zinayumba sana, leo wanagombana vikali, watoto wanatetemeka. Pesa unakuta pembeni, roho zinaumia sana. Mmoja anajidai sana, anavaa hadi anakopi. Maisha ya watu anaiga, akili yake iko porini. Leo anakudharau vibaya, kesho anakopa kwako. Huu ni mtaa wa kupanga, ushenzi upo wazi wazi. Heka heka za wapangaji mtaa.